Bunge la kaunti ya Lamu limempitisha Waziri wa Afya wa Lamu Daktari Mbarak Bahajaj kuwa naibu gavana wa Lamu baada ya kuteuliwa na gavana wa kaunti hiyo Issa Timamy. Mbarak amechukua nafasi yake baada ya aliyekuwa naibu wa gavana wa Lamu Rapheal Munywa kufariki mwaka jana baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Baada ya wakazi wa Lamu kukaa zaidi ya muda miezi 5 bila kuwa na naibu gavana baada ya yule aliyekuwa naibu gavana Raphael Munywa kufariki Septemba 2024, hatimaye Lamu imepata naibu gavana mpya aliyepitishwa na bunge la kaunti ya Lamu ambaye kwa sasa ni waziri wa masuala ya afya Mbarak Bahajaj.
Sisi kama bunge leo nina furaha kubwa kama majority leader wa hili bunge leo kuwa tumeweza kumpitisha Dr. Mbarak Bahajaj kama naibu wa gavana ambaye alikuwa appointed na mstahiki gavana kama naibu wa gavana wake, na leo kama bunge limeweza kumuidhinisha ama kumapprove.
Wali wa kushiba huonekana sahanini, na mimi nilishuhudia Dr. Mbarak alifanya kazi kubwa sana na tunamshukuru, na Mwenyezi Mungu amzidishie na aendelee kufanya kazi vizuri, tuone dhamira yake ingine itakuwa ni nini, na tuko tayari kusimama na yeye.
Ndio leo tukaona kwamba huyu anastahiki kuweza kumpatia deputy governor aweze kushirikiana na governor na kuendelea na huduma kwa wananchi wa Lamu.
Kwa hivyo kufikia hapa sasa sisi tayari mimi kama speaker nishamwambia clerk am notify governor kwa kuwa candidate wake ama nomination yake imepitishwa. Sasa kazi iliyobakia ni upande wake.
Nianze kwa kumshukuru sana kiongozi wetu mstahiki Gavana Issa Timamy kwa fursa hii, kwa kuniona kwamba mimi nafaa, juu ya kwamba Lamu imebarikiwa na wengi ambao wana qualification za kuweza kufanya kazi kama hiyo, lakini ni mimi nashukuru na ni kwamba yale maono ya mstahiki gavana mimi niliweza kuyaelewa na kuya internalize namna ya kusema, na kuweza kuanzia siku ya kwanza nikiwa waziri wa afya kuweza kujaribu kufanya mambo ambayo yatapelekea ile ruwaza ama yale maoni ya gavana wetu kuweza kutimia.
Na takriban wawakilishi wadi 11 wameweza kumpitisha Mbarak kati ya wawakilishi wadi 18, na kama tuliweza kuwasikia ni kwamba wamechukua hatua hii ama uamuzi huu wa kumchagua Mbarak kutokana na utendaji kazi wake kwenye idara ya afya baada ya kuboresha sekta ya afya katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu ikiwemo maeneo ya ndani ya msitu wa Boni, maeneo ya Ishakani. Ameweza kuboresha huduma za matibabu na kufikia sasa huduma za matibabu Lamu zinapatikana maeneo ya mashinani, si changamoto tena. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.